A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Tunakutana ndugu yangu mfuatiliaji mpenzi wa Istiqama Swahili TV. Leo katika kipindi chetu ni nani Muislamu, kipindi kinachoelezea adabu za Kiislamu, kipindi kinachoelezea akhlaqi za Kiislamu ili kumpambanua Muislamu katika adabu. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala na taufiki yake tunakutana tukielezea adabu za ujirani. Tunakutana tukielezea adabu za ujirani. Tunakutana tukielezea adabu za ujirani. Nimerudia mara tatu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibrili ameendelea kunihusia kumfanyia wema jirani mpaka nikadhani ya kwamba atamrithisha. Miongoni mwa adabu za kukaa na jirani, al-ihsanu ilaihi, ni kumfanyia wema yule jirani. Kumfanyia wema maana yake ukae naye kwa uzuri, ukae naye kwa wema, msaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, msaidiane katika wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo machafu maovu na mambo ya uadui. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema kwamba mtu muumini kweli kweli ni yule ambaye atakuwa jirani yake amesalimika kutokana na maudhi yake na ulimi wake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema bora mtu akae kimya kuliko kuzungumza mambo ambayo yatamkera, yatamuudhi jirani yake. Kwa hivyo miongoni mwa adabu nzuri kabisa za Kiislamu, jambo la kwanza kabisa awe na ihsan, awe na wema kwa yule jirani yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainisha kwamba katika adabu ya pili kuwe kuna kitu kinachoitwa al-ihda al-muata, kuwe kuna kupeana zawadi, tahada utahabu, peaneni zawadi mtapendana. Alhadia, kupeana zawadi ni sehemu katika adabu njema za ujirani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, lau kwamba mimi nitaletewa zawadi ya miguu ya mnyama, miguu sio nyama steki, miguu, Mtume anasema basi ningelikubali. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nikiletewa zawadi za kwato basi mimi nitazikubali. Kwa maana zawadi ni baina ya majirani ni katika kitu muhimu ambacho kinatakiwa kiwe. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabainisha katika ujirani ya kwamba mtu atakapokuja na kitu katika familia yake na jirani yake akaweza akakisikia kile kitu, basi ampe sehemu katika jirani yake. Au akija na matunda amewapa watoto wake, basi asiwape watoto wakaenda wakawaonyesha watoto wenzao wale kwa wenzao hawana uwezo wa kuyanunua. Yote ile ni kwa nini? Ni kwa ajili kwamba majirani hawa waishi kwa wema, waishi kwa kusaidiana. Adabu ya tatu miongoni mwa adabu za kuishi na jirani ni adabu ya kuvumiliana, kusubiriana, kwa sababu madamu watu wanaishi pamoja kutatokea migongano, kutatokea sitofahamu baina yao. Basi namna bora kabisa ni asabru, ni mtu kuvumilia, atahammulu, kuvumiliana, kwa sababu kullu ibni adama khata, kullu bani adama khata, wanadamu wote ni wenye makosa, wa khairul khata'ina atawabun, na bora ya wale wenye kufanya makosa ni wenye kutubia. Kisha wewe kama mwanadamu ukikosewa usamehe, kwa sababu kusamehe, ala turidu an yaghfira Allah, ala turiduna an yaghfira Allahu lakum, je, hamutaki Allah subhana jalla jalalu naye akusameheni kutokana na makosa yenu? Kwa hivyo tukiishi na majirani wetu pia tuwe na subra na ihtimal na kuvumilia yale maudhi au kero ambazo tutapewa kutokana au kutoka kwa majirani wenzetu. Na mwisho kabisa katika adabu za majirani ni kumtendea wema katika yale mambo sita ambayo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kwa maana ukimtendea wema katika yale mambo sita ambayo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, ukamsalimia, ukamtembelea anapokuwa mgonjwa, ukamsaidia, ukamuitikia atakapokuita, ukaenda kumsalia atakapokufa, na mfano wa hayo yote, basi hizi adabu sita ukizitekeleza, mwisho wa siku inachotokezea ni kwamba wewe utapata fadhila mara mbili. Fadhila ya kwanza kabisa itakuwa ni fadhila ya umetekeleza haki, fadhila ya pili itakuwa ni fadhila ya umetekeleza ujirani. Tunamwomba Allah mtukufu atusaidie, innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Barakallahu fikum.